Kipekee kwa niaba ya wananchi wa Arumeru nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa kuridhia sisi wilaya ya Arumeru kupewa bilioni 2 na milioni 500 ambazo zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya watu wenye mahitaji maalum katika wilaya yetu ya Arumeru, na mpaka sasa tayari tumeshafikia asilimia 95 katika awamu hii ya kwanza ya ujenzi wa sekondari hii mpya na ya kisasa kabisa ambayo ndio itakuwa sekondari ya mfano kwa Tanzania nzima. Fedha iliyowekwa hapa ni nyingi na mpaka sasa tumeshatumia bilioni 2 na kama milioni 300. Na kipekee kukamilika kwa shule ya sekondari hii ya elimu maalum, sekondari ambayo pia itakuwa inachukua watoto wenye mahitaji maalum, ndio inakuwa sekondari ya kwanza na ya mfano kwa Tanzania. Sisi wilaya ya Arumeru, pamoja na kumshukuru Rais, lakini tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutujali na kwa kujali kundi la watu wenye mahitaji maalum. Sisi kama wilaya tunajiona ni watu wenye fahari kwa kuona kwamba wilaya yetu na sisi ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepewa kipaumbele katika kutambua mahitaji ya watu wenye ulemavu na changamoto ya viungo. Mimi niwahakikishie Mheshimiwa Rais, mpaka sasa tayari asilimia 95 ya ujenzi tumefikia, na mpaka tunapoanza mwezi wa 6 mwaka wa 2019 tutakuwa tuko tayari sasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa awamu ya kwanza, kwa sababu kila kitu kilichopangwa kukamilika kimekamilika, na kwa sasa tunamalizia upande wa upatikanaji wa thamani na final touches kwenye finishing ili sasa tuweze kupokea wanafunzi. Ni matumaini yangu uongozi utakaosimamia shule hii pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Meru watahakikisha miundombinu ya shule hii inaendelea kuwa salama na mizuri na ya kuvutia kama hivi ilivyo. Na ni matumaini yetu sasa kwa wazazi wale ambao walikuwa wanawaficha watoto, wale ambao walikuwa hawataki watoto watoke na kupata fursa, sisi Arumeru tunawaambia kielelezo kipo na shule ya sekondari ya mfano ipo, na hata ukiangalia miundombinu kwenye mabweni ni ya kisasa kama ile iliyokuwa Ulaya. Ukiangalia na madarasa nayo miundombinu yake ni ya kisasa kama ile ilikuwa Ulaya. Ni matumaini yetu kukamilika kwa shule hii kutatoa fursa kwa wazazi kutokuwaficha watoto wao majumbani na kuweza kuwaleta hapa ili waweze kupata elimu, na tunaamini watu wenye changamoto ya ulemavu wakipewa fursa, wakiwezeshwa kwa miundombinu mizuri kama hii, watapata elimu bora ambayo itawasaidia na wao kuja kujitegemea badala ya kuwa tegemezi.